Kupewa nafasi hii ili kuweza kuwatangaza washindi wetu ambao wamepatikana kwenye bonanza hili la Tanzania Veteran ambalo limefanyika hapa Tunduma. Vigezo ni vingi ambavyo vimetumika ili kuwapata washindi hawa. Kulikuwa na usafi, tunaangalia jezi mnazovaa zimemechi kiasi gani, tulikuwa tunaangalia nidhamu, timu ambayo imecheza pasipokuwa na kadi, timu ambayo imeonyesha nidhamu ya hali ya juu, mchezo mzuri wa fair. Kwa kulikuwa na vitu kama hivyo. Sasa nitaomba kwenye zawadi zetu, kuna zawadi za aina mbili. Kuna makombe, alafu pia kuna medali. Sasa nitaanza kuwasoma kwanza washindi waliopata zile medali. Medali ziko 6 na makombe yako 4. Kwa hiyo kulingana na vigezo ambavyo vimechukuliwa, kutakuwa na zawadi kama ilivyopangwa. Washindi wa makombe watakuwa 4, washindi waliopokea medali watakuwa 6. Sasa nitaanza na medali. Medali ya kwanza inaenda kwa mwenyekiti wa Tunduma Veterani. Yeye amepewa medali hii kwa kujitahidi kutuandalia bonanza hili vizuri, na ni bonanza la kufanya kwa sababu limekuwa na watu wengi kupindukia.
Asante.
Medali ya pili itaenda kwa mfungaji bora wa bonanza hili. Mfungaji bora wa bonanza hili anaitwa Joshua Mwaka.
Wa.
Huyu anatoka Tunduma Veterani.
Sewa sewa.
Medali ya tatu inaenda kwa mchezaji bora wa bonanza. Huyu anaitwa Hamudu Fum Mwambao Veterani.
Wapi fumu fumu. Jezi nambari 10.
Huyu anamwakilisha kwa sababu mwenyewe naona hayupo, naomba mwakilishe, mchukulie medali yake.
Asante.
Medali inayofuata ni ya golikipa bora. Golikipa bora. Hii zawadi inaenda kwa Mashaka Lusambi kutoka Kunduchi Veterani. Mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wote katika bonanza hili. Huyu anaitwa Venance Mbuta, ana miaka 68.
Oh, ana miaka 68. Venance Musa Mkongo. Asante sana Jege. Anatoka Makamba kwa veterani huyo.
Huyu anatoka Mkwawa Veterani.
Oh, sorry, Mkwawa.
Amekwepa mishale mingi. Medali yetu ya
Asante Mkongwe.
mwisho inaenda kwa mwamuzi bora wa mashindano haya.
Asante
Lugano Mbuba.
sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Asante sana mama yetu. Asante sana dada yetu. Asante. Asante dada yetu.
Sasa tunaanza kugawa kwa Kombe tutaanzia chini, mshindi wa nne, halafu tutamaliza na mshindi wa kwanza. Timu yenye nidhamu katika timu zote 10, timu iliyoonyesha nidhamu ya hali ya juu ni Kunduchi Veterani.
Kunduchi mpite mbele.
Wapi Yasini?
Mdogo kuliko wote ni mchezaji huyo ndani hapo. Hawa Kunduchi hao. Huyo ndo mchezaji wa Kunduchi mheshimiwa. Asante.
Mshindi wetu wa tatu, huyo alikuwa ni mshindi wa nne. Mshindi wa nne ambaye ameonyesha nidhamu kwenye mashindano haya. Mshindi wa tatu wa bonanza hili ni Mwambao Veterani.
Wazee wa kupapasa.
Itapendeza akija mwakilishi, inakuwa inapendeza akija mwakilishi, halafu wengine mtampokea nyuma baada ya picha.
Alafu mheshimiwa hapa kombe ndio ile tunasema nidhamu nzuri.
Wameshindwa zote. Wameshindwa mechi mbili tu hao.
Ndio, sawa sawa.
La bonanza hili la Tanzania Veterani inaenda Makambako Veterani. Aje mwakilishi achukue, wengine tutampokea kule nyuma. Aje mwakilishi achukue, wengine tutapokea nyuma. Timu zote hizi zilizopewa makombe, vigezo vyote vimezingatiwa, walivifuata vigezo. Timu hizi hazikuwa na kadi pia. Mshindi wetu wa kwanza anayetuchukulia kombe hili, bingwa wetu ni Tunduma.
Chukua kombe kule.
Wapi Chifu wa sauti ya Simba?
Ngoja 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 ngoja. Sogea. Waheshimiwa sana.
Asante sana.
Hapa hapa tu.
Asante sana.
Hapo hapo. Subiri. Moja, tatu juu. Jibaba.
Meridhika mshindi kapatikana vipi? Na hii unavyoona mgeni wetu rasmi katika mambo mengine ambayo tunafanya sisi huko. Kwa mfano Tunduma kaandaa kama leo, anaweza akakosa ushindi, lakini kamati imeangalia vigezo vimezingatiwa alivyoandaa bonanza, na kigezo kikubwa nimedokezwa hapa ni wingi wa wananchi wa Tunduma kuja, hicho ndio umefanikiwa. La Pili, serikali imezingatia kwa sababu tumepata maofisa wote wa usalama wako, Mheshimiwa mkuu wa wilaya upo, kwa kweli kwa mara ya kwanza imetokea hivyo. Tunawapongeza sana. Na zitaongezeka Mheshimiwa, nadhani
Wazee veterani oye!
Tanzania Veteran oye! Michezo safi. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwapongeza sana chama hichi cha Tanzania Veterans kwa kukaa chini na kubuni huu mpango ambao unaendelea katika kila mwaka, kwamba kunakuwa kuna bonanza linafanyika katika kila mkoa ambao kuna wanachama wake. Niwapongeze sana viongozi kwa kubuni mpango huu na niwapongeze wachezaji vile vile kwa kushiriki, kwamba wanaona kuna umuhimu wa kutunza afya zao. Lakini vile vile nipongeze mikoa yote ambayo imefika hapa kwenye bonanza hili ambalo limeandaliwa katika mji wetu wa Tunduma. Mmesafiri kutokea mbali, wengine nimeambiwa, wengine wametoka Songea, mikoa kama 7 tofauti mpo hapa. Mimi niwapongeze sana. Hii ni kuonyesha jinsi gani ambavyo mnajali michezo lakini na afya zenu kwa ujumla wake. Katika hili vijana inabidi mjifunze sana. Vijana inatakiwa kuchukua hatua. Tumetegemea kwamba na vijana nao wawe na bonanza kama hili, wao wanazunguka na wao. Lakini nilichofurahia kuliko vyote hapa, mwenyekiti anasema kwamba hapa hata unaweza ukawa mshindi wa kwanza, umeshinda magoli mengi, lakini usiwe bingwa. Hatari sana. Hii haijawahi kutokea, ni kwa maveteran. Yaani unaweza ukashinda na usiwe bingwa. Hatari sana. Hii mimi sijawahi kuiona, mheshimiwa mwenyekiti, ndio leo nasikia. Kwa hiyo ni design ya kwao, wameamua kutenga hivyo, kuifanya hivyo ili wahakikishe kwamba wanacheza kwa standards ambazo wanaona wao zinafaa. Hongereni sana sana sana. Lakini jingine ambalo ningependa niliseme hapa leo kwamba kilio kikubwa nimekisikia kwamba ni uwanja. Na labda niseme mimi hapa mkuu wa wilaya wa Momba nipo hapa namwakilisha mkuu wa mkoa. Yaani hapa mkuu wa mkoa ndio alitakiwa awepo hapa. Kwa hiyo haya ninayosema anayasema mkuu wa mkoa, na angekuwepo angeyasema haya. Kwa sababu ya umuhimu wa michezo katika halmashauri ya mji wa Tunduma, katika bajeti yetu ya mwaka 2018-19 tumeshatenga eneo la michezo kwa maana ya uwanja wa mpira. Tumeshachukua eka kama 9 kwa ajili hiyo, tutajenga uwanja, na mpaka sasa hivi tumeshajenga milioni 68 kwa ajili ya kuanzia. Kwa hiyo niseme bonanza linalofuata hatutacheza tena hapa. Na kwa sababu hii serikali inakwenda kwa kasi sana, tuendelee kutuombea ili tuweze kutimiza haya tunayoyasema. Lakini jingine, michezo inajenga urafiki. Michezo kwa achilia mbali kwamba inaleta afya, lakini vile vile inatengeneza, wazungu wanasema networking. Na kwa sababu tu nimeanza kwa kusema mimi, jamani, jina langu naitwa Juma Saidi Irando, ndio mkuu wa wilaya ya Momba. Kuna wengine walikuwa wanijui, leo wamenijua. Ndio networking. Kwa hiyo michezo inaunganisha watu, michezo inasababisha hata wale waliokuwa wanagombana leo wamkaa hapa wanafurahi pamoja. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Tanzania Veterans kwa hichi ambacho wanakifanya. Vijana wanatakiwa kuiga, sio kuiga vile vingine tu, tunatakiwa tuige vitu vizuri kama hivi. Lakini kama nilivyosema, maandalizi haya yote kama ulivyotangulia kusema hapa, Watu wamejitolea wao wenyewe. Mimi niwapongeze sana. Na niwaambie wadau mbalimbali wote wapenda michezo, wanaopenda afya za watu ziendelee kuimarika, tuwaalike watusaidie, waone namna ambavyo wanaweza wakaingia na wakatusaidia kuhakikisha kwamba hii michezo inakuwa endelevu. Hatusemi hizi ziwe klabu kama hizo wanazosema za Yanga na Simba na Mbeya City, huko hatutaki. Na ndio maana mshindi anaweza akawa amefungwa magoli yote lakini akapewa ukombe. Hiyo ni hatari. Yaani hii ni namna yenu ya pekee yenu. Inatakiwa mjivunie sana. Na mimi niahidi kama serikali kwamba tutashirikiana, tutakuwa nanyi. Kinachotakiwa tu tunapeana taarifa mapema. Tupewe taarifa na serikali ione namna gani itawashika mkono na kuhakikisha kwamba haya mashindano yanakuwa ya kisasa na kwa level nyingine kabisa, ili aweze kuita na kukaribisha watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa hivi tumeanza tukiwa tunafanya watu wa mjini hapa kwa maana ya Tanzania, lakini sisi tunao wenzetu wa Zambia na mikoa mingine ya karibu, bado tunaweza tukawaita wakaja na tukashirikiana nao. Sisi tuko mpakani, lazima tuendeshe mambo yetu kimpaka mpaka. Mmefanya, lakini niseme karibuni tena Tunduma.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla ya yote, na furaha kubwa sana kupata hii medal. Mpaka leo hii Tunduma Veteran tunapata hizi medal, napata kombe, ni kwa sababu ya viongozi wenzangu kuweka nidhamu ndani ya timu, kuweka nidhamu ndani ya timu, na ndio maana tumefika mpaka hapa. Na naomba hata veterans wenzangu, naona Faza timu yake inayoenda vizuri sababu ya nidhamu. Kuongoza watu kwenye teams, unajua kuna mambo mengi sana, kuna uhuni, kuna nini na nini na nini na nini. Tumefika mpaka hapa, nawashukuru sana hasa makamu wangu, sababu yeye ni polisi, mwenyekiti wa nidhamu Robert, nashukuru sana mwenyekiti wa Veterans Tanzania. Tumeandaa kadi ya uwezo wetu, mapungufu naomba myaache, naomba muondoke na mambo mazuri ambayo mmepata Tunduma mkatangazie.
Kiambakise Minga, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Songwe Solefa. Mashindano haya tunashukuru kwamba waandaaji wetu ambao ni Tunduma, ambao ni moja ya wadau wetu muhimu wa soka katika mkoa wetu wa Songwe, wameorganize vizuri, wameandaa mashindano kwa kushirikiana na chama cha mpira wilaya na mkoa. Ni mashindano ambayo ya kihistoria yamefana. Kwanza ni mashindano makubwa kwa mara kwanza kutokea katika mkoa wetu wa Songwe, na ni jambo zuri kwamba watu wamejitolea, wametoka mikoa mbalimbali, mikoa zaidi ya saba, timu 11 katika mikoa saba, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma na Iringa. Ni mikoa ambayo iko jirani, lakini kiukweli imeamsha ari kubwa ya michezo katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini kama ambavyo imeonekana kwamba washabiki wenyewe wamefurahia, wameenjoy, na tunatarajia kwamba mwakani tena tutaomba mashindano haya yaweze kufanyika katika mkoa wetu wa Songwe. Lengo ni kuhamasisha vijana watamani kujifunza mpira, kuajiriwa katika mpira na kutumikia mpira wa nchi. Ili mpira ujengeke, lazima watoto wajifunze kutoka kwa wazee wao ambao ni veterans, kama leo ambavyo imefanyika. Rai yangu kwamba wadau mbalimbali wajitokeze kusaidia na kudhamini mashindano kama haya ambao kiukweli ni ya watu wazima ambao wana vitambi vyao lakini wanafanya vizuri katika michezo. Niombe sana wadau wajitahidi kwa kila namna kuhakikisha kwamba tunasaidiana wote kama sisi FA mkoa, lakini na wao kama wadau kuanzisha mashindano mbalimbali ili mkoa wetu usilale, muda wote uwe umechangamka, michezo kwa kadri ambavyo itakuwa inachezeka. Kwa sasa ligi ya Kibondo Cup inaendelea, yote ni kuunga michezo, na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoeleza kwamba itaamsha ari ya kimichezo na kutengeneza ajira kwa vijana kwa kiwango kikubwa. Wamejitahidi kuleta wale wenye umri mkubwa zaidi ya miaka 30 na kitu. Naona kwamba wengine hapa mmeona wana vitambi vikubwa kama ambavyo hali mnaiona. Kwa hiyo Ni changamoto katika mashindano mengi ya veteran, lakini kituo hiki ambacho kwa mara kwanza mashindano makubwa yanachezeka hapa imeonyesha mfano, na ndo rai yangu kwamba hata wakati mwingine tunahitaji kwamba wacheze wachezaji wenye sifa, kwa maana yenye umri ambao wanaitwa veteran, sio vijana wadogo wanachezea timu za wakubwa ndio wanaitwa veteran. Lakini vile vile nishukuru kwamba timu mwenyeji ya mkoa wangu wa Songwe, Tunduma Veterans, imefanya vizuri.
Ramadhani Jackson ni afisa michezo wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kutoka jana tarehe 25 na leo tarehe 26 tulikuwa na bonanza ambalo limeandaliwa na Tunduma Veterans. Kwa ufupi tunasema Tunduma Veterans ni kituo cha kulelea vipaji ya watoto, kwa maana wataiga kile wanachofanya Tunduma Veterans. Mimi kama afisa michezo ninawapongeza Tunduma Veterans kwa kuandaa bonanza hili ambalo limeshirikisha mikoa 7 na vilabu 10, na nashukuru wao wameibuka au sisi tumeibuka washindi. Ninachoasa vilabu vingine viwe na uwezo wa kuandaa mabonanza kama haya, lakini sisi pia tunajipanga kama serikali kuhakikisha tunafanya mabonanza. Tunafanya mabonanza ambayo yatajumuisha michezo mbalimbali, ukiachilia mbali mpira wa miguu. Tutakuwa na mabonanza ambayo yatahusu michezo mingine, lakini pia tutatumia fursa hiyo kama sehemu ya shule ya mafunzo kwa vijana wadogo ambao wako na umri wa kufanya michezo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.